Mji wa Saint Louis nchini Senegal ni makazi ya vizazi vya wavuvi ambao wanasema hawajui njia yoyote nyingine ya kuishi, lakini kuongezeka kwa viwango vya maji ya bahari na sheria mpya za kimataifa zinawalazimu kubadili jinsi wanavyofanya kazi. Mwandishi wa VOA Asia Sarai ametuandalia ripoti ifuatayo inayosomwa hapa na Aida Isa.
Wavuvi mjini Saint Louis, Senegal wanatokea vizazi na vizazi vya jadi ambao nao pia walikuwa wakivua kwenye bahari hii. Lakini wengi wanasema maisha yao sio kama yalivyokuwa kwa baba na babu zao.
Mais si jamono boobu.
Wazazi wetu walibahatika. Sheria za kitamaduni katika jumuiya ya wavuvi zilikuwa bayana na ziliheshimiwa. Lakini sasa mambo yamebadilika. Familia zinaongezeka na wanatumia vifaa vipya vya uvuvi.
Soko limejaa sio tu na familia ambazo zinasema wanazaa watoto zaidi ili wawasaidie kuvua, lakini pia na wale waliokuwa wakivua huko Mauritania. Kuimarishwa kwa usalama kwenye maji ya Mauritania kumemaanisha kuwa wavuvi wanaokwenda huko wako hatarini ya kuzuiliwa na kulipishwa faini au hata kushambuliwa.
Si tu payes, on te rend ton matériel. Si tu ne payes pas, on va.
Ukiwalipa wanakurudishia vifaa vyako na samaki wako uliovua, lakini kama huwezi kuwalipa wanachukua kila kitu na pengine wanakuzuia kwa siku moja au mbili kabla ya kukuachia.
Mais on va te tenir là-bas deux. Mais on va te tenir là-bas deux.
Lakini licha ya ugumu wanaokabiliwa na wanamaji wa Mauritania, Bwana Fall pamoja na wavuvi wenzake wanakabiliwa na changamoto kubwa zaidi, nayo ni kupanda kwa viwango vya maji baharini.
Kupanda kwa viwango vya bahari kunabadili kazi zetu. Hii ndiyo maana hatuwezi kuegesha tena mashua zetu fukweni. Inabidi tuziache kwenye mto karibu na mjini.
Kupanda kwa viwango vya maji baharini kumeangamiza baadhi ya majengo ufukweni na maturubahi ambayo wanawake walikuwa wakitumia kukaushia samaki pia yamebidi kuhamishwa nje zaidi kwenye eneo lililobanwa.
Tumepata hasara kubwa. Changamoto kuu tunayokabiliana nayo ni jinsi ya kumebanana. Hii nafasi ni ndogo sana, baina ya harufu ya samaki na joto, tunakufa hapa. Tulikuwa ufukweni, tulikuwa japo tunapata hewa safi.
Lakini wavuvi na familia zao wanasema hawana namna ila kukabiliana na changamoto za hali zao.
Sisi kama wavuvi tuna shughuli moja tu tangu enzi za mababu zetu hadi sasa, kutoka baba hadi mtoto, sisi ni wavuvi. Inapofana mambo ni mazuri, na inapokabiliwa na changamoto basi tunataabika.
Suñ liggéey bi moom ñun lii rek lañ am.
Uvuvi pekee ndio kitu tulicho nacho na tunachokitegemea.
Wakati wanajaribu kukabiliana na changamoto zaidi kwenye uvuvi kuliko wazee wao, wavuvi wana wasiwasi kuhusu mustakbal wa biashara yao na mustakbal wa watoto wao. Aida Isa, VOA, Washington.